Mimi naitwa Swale, nafanya na Mheshimiwa Okomba.
Yes.
Lakini kwa leo kile kitu ambacho kimeendelea, mimi nimeudhika sana.
Sana.
Sababu hii vitu ya kazi mashinani, vijana waliapply kazi, vijana zaidi ya 1700. Lakini wakati vetting imekuwa inakaribia, list imekuja, tunaambiwa kuwa sijui MC atoe watu sijui tano, sijui watu wengine governor ametoa wapi, sasa wakuje hapa.
Yes.
Shida yetu ni kwamba hawa vijana wengine 1700 haki yao itapatikana nini?
Yeah.
Haina haja leo hii. Leo hii hakuna haja kama unajua unataka kuandika watu wako kazi na uko nao tayari. Haina haja ya kuleta makaratasi kuzungusha akina mama na vijana ati wana apply. Na wewe unajua at the end uko na watu wako ambao unataka wachukuliwe. So tunasema kwa pamoja hapa kama wakazi wa Mumias Central Ward pamoja na wakazi wa Central Mumias West.
Yes.
Kitu ambayo inafanyika hapa ni for formality purposes.
Formality, yes.
We have got evidence kwa kila mahali na si hapa peke yake, ni kaunti mzima. Every MCA sijui amepewa slot 20, sijui 10, na watu wote Barasa amechukua anafanya nini? So vile mwenzangu amesema hapa tuko na matatizo mengi sana.
Kwa nini?
Kuna ECD hapa bado haijaisha toka Barasa ingie kwa kiti. Kuna pale level 4 haina hata fence. Tuko na mambo mengi sana. Tulianzisha pale ilami ya kwenda Indangalasia Matawa haijaisha. Sasa Barasa yuko tu hapa aandike mpaka mtu wa kufagia sokoni. Hiyo ni aibu sana kwa mtu kama governor kwa kiwango yake. So tunasema kama Okomba na Barasa watashindwa kuarticulate mambo ya Mumias Central Ward pamoja na Mumias West, wote ni one term and we don't care. Kila mtu atarudi uwanjani na watu watakuwa na mwelekeo mpya. Asanteni.